Marko 13 mstari wake wa 22. Biblia inasema hivi, Marko 13 mstari wake wa 22. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule.
Again.
Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule.
2 Thessalonians 2:9.
Wathesalonike 9. Kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Ay, hebu soma tena.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Amen. You may be seated this morning in the house. God bless you, choir.
Uongo.
And the Bible makes us to understand,
Na Biblia inatufanya tukaweze kuelewa
especially we that we are living,
sana sana sisi ambao tunaoishi
yes, in these days,
katika siku hizi,
that there is going to be a rising of false Christs. Not one, several.
yaani kutakuwa ama kutajitokeza Wakristo wa uongo,
Mayesu wa uongo.
Yesu wa uongo,
And false prophets shall also rise up.
na pia manabii wa uongo pia watajitokeza,
And they will have so much power to do signs and wonders.
na watakuwa na nguvu ya kufanya ishara na miujiza,
And their motive will be
na nia yao itakuwa
to seduce and especially believers.
ni kudanganya haswa waaminio.
Get that in your mind.
Hiyo
Their motive is to seduce and especially the believers.
lengo lao ni kudanganya haswa waaminio.
That is their motive.
Hiyo ndio lengo lao,
To seduce the believers.
kudanganya waaminio.
And I told us that deception is
Na nikawaambia kwamba uongo
an action, is a scheme, is an instance,
ni mbinu,
is a scheme, is an action, is an instance.
yaani ni mbinu, ni mpango, mikakati,
Ni mkakati. That is a makeup, fictitious,
ni ya uongo, ya kutapeli,
ya kutapeli. It is false. Sasa hapo ndio uongo.
ni ya uongo,
It is fake.
sio ya ukweli, ni kitu ambacho sio halali.
Yani ni fake.
Ni fake.
It is an invention of somebody
Yaani ni ya kudanganya mtu
with a specific motive
akiwa na lengo fulani,
to bring into belief something that is inaccurate.
ili mtu aweze kuamini kitu ambacho sio cha ukweli.
So they will make sure you believe, whether you like it or not,
Watahakikisha ya kwamba umeamini, upende usipende,
something that is not true.
kitu ambacho si cha ukweli.
And we spent a lot of time last Sunday talking about this word, seduction.
Na tukachukua muda wetu mwingi tukiongea hili neno udanganyifu.
And today you will come to a place of understanding why we spend a lot of time on that word.
Leo tutafika mahali pa kuelewa ni kwa nini tulichukua muda wetu wa kuelewa.
Number one, you have to understand that it is a spirit
Ya kwanza nafaa uelewe ya kwamba ni roho
that is very dangerous.
ambayo ni hatari sana.
People find themselves doing what they are doing, not because they've chosen to,
Watu wanajipata wakifanya kile wanachofanya sio kwa sababu wamechagua kufanya.
but because it is a spirit, it is a force, it is a power that has taken control.
Ni kwa sababu ni roho, ni nguvu fulani ambazo zimechukua usukani.
So people will find themselves being pushed by their impulses.
Watu watajipata wakisukumwa ndani yao, kusukumwa kutoka ndani yao.
Because the Bible talks about a people that will have itchy ears.
Maana Biblia inaongea kuhusu watu watakao na masikio ambayo haisikii,
Ears that don't want to hear the undiluted word of God.
masikio ambayo haitaki kusikia neno kamili la Mungu, neno la ukweli.
But these are ears that want to hear a specific kind of a message.
Lakini haya ni masikio yanataka kusikia ujumbe wa aina fulani.
For example, I don't know when was the last time you heard a man of God say
Kwa mfano, sijui mara ya mwisho ulisikia mtumishi wa Mungu akisema
that sin will take you to hell.
ya kwamba dhambi itakupeleka jehanamu.
If you are a sinner, there is no place for you in heaven.
Kama wewe ni mwenye dhambi hauna sehemu mbinguni.
These are rare messages in the days that you are living in.
Hii ni ujumbe ambao hauwezi kupata siku tunazoishi.
But yet the Bible teaches us that that is the message that ought to be preached.
Na Biblia inatuambia ya kwamba huo ndio ujumbe inafaa ukahubiriwe,
That heaven is real for the righteous
ya kwamba mbingu ni ya ukweli kwa wenye haki,
and hell is real for the sinners.
na kweli kuzimu ni ya ukweli kwa wenye dhambi.
Stop your sinful ways
Ukaweza kukoma njia zako za dhambi
and God will embrace you.
na Mungu atakukumbatia.
Stop corruption
Ukaweza kukomesha ufisadi na Mungu atakupokea.
and God will receive you. Stop unfaithfulness in marriage.
Ukaweza kutokuwa mwaminifu katika ndoa, koma kutoka kuwa mwaminifu katika ndoa
Koma, and God will receive you to himself.
na Mungu atakupokea.
Stop being a liar
Koma kutokuwa mlongo
and God will receive you unto himself.
na Mungu atakupokea.
No sin will enter the kingdom of God.
Hakuna dhambi ambayo itaingia katika ufalme wa Mungu.
It doesn't matter how long you've been in a particular church.
Haijalishi umekuwa kwa kanisa fulani muda gani,
It doesn't matter how loud your prayers have been.
haijalishi maombi yako imekuwa ya kidini muda gani,
It doesn't matter how many pages you've read in the scriptures.
haijalishi umesoma maandiko kiasi gani,
If you are a sinner, you will not see the kingdom of God.
kama wewe ni mwenye dhambi hautauona ufalme wa Mungu.
Hell is waiting for you.
Jehanamu inakungoja.
Balance hizi microphone mbili iko juu. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible teaches that we will have a generation of a people
Biblia inatuambia kwamba tutakuwa na kizazi cha watu
that will have itchy ears.
watakuwa na masikio ambayo haitaki kusikia.
Prosperity is real.
Yaani kufanisi ni ukweli.
God wants us to prosper.
Mungu anataka tukanawiri, lakini na pia vile vile,
But at the same time, the same God wants us to prosper in a holy way.
lakini Mungu anataka tukaweze kunawiri katika njia ya utakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. It's not just prosperity, it is holy prosperity.
Sio tu ufanisi, ni ufanisi ulio mtakatifu.
It's not just marriage, it's holy marriage.
Sio tu ndoa, ni ndoa iliyo takatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Holy marriage.
Ndoa iliyo takatifu.
Somebody told us, if you want to know whether you are a candidate of heaven,
Mtu alituambia kama unataka kujua wewe ni mtu unayeenda mbinguni,
don't ask your pastor.
usiulize mchungaji wako,
Ask your wife.
uliza mke wako.
Asante. Ask your husband.
Uliza mume wako,
Muulize tu daddy leo, I want you to tell me the truth.
nataka uniambie ukweli kulingana na wewe,
According to you, will I make heaven?
je, nitaenda mbinguni?
Daddy, useme ukweli, mwambie uwezi. Kwa sababu ya 1, 2, Akikuuliza mami, na wewe mwambie mami huwezi, kwa sababu Biblia inasema tusifanye 1 2 3.